Karibu ndugu mtazamaji wa PACOH Media, ambapo tuko kwenye kipindi ambacho huwa tunaleta habari za wanamuziki, waimbaji wa nyimbo za Injili, madirector na maproducer. Na leo tuko na mwimbaji wa nyimbo za Injili anayefahamika kwa jina la Beatrice Mwaipaja. Nisikuchoshe, acha tukaongee naye. Mtumishi, Bwana asifiwe.
Amina.
Unaendeleaje na huduma?
Naendelea vizuri, Mungu ni mwema.
Okay, kwanza hongera sana kwa tamasha la leo ambalo limefanyika hapa katika kanisa la Masanja Mkandamizaji.
Nimebarikiwa sana. Ninashukuru kwa hilo. Mungu ni mwema.
Okay, kwa ambaye hakufahamu basi labda mkumbushe kwa wimbo wako mmoja ambao watu wengi wanaufahamu, anaweza kukukumbuka.
Nyimbo ziko nyingi lakini acha niimbe Kumbe ni kwa Neema kwa sababu ni wimbo ambao umenitambulisha. Kumbe ni kwa neema tu, kumbe ni kwa neema. Neema, neema ya Mungu ni neema imetuhifadhi.
Okay, hii toni ukisikia bila shaka utakumbuka mtu nyuma yake. Huyu ni mdogo wake na Martha Mwaipaja. Kama ulikuwa hujui nakuibia hiyo siri. Ila yeye anaitwa Beatrice Mwaipaja. Okay, mtumishi, mpaka saa hizi huduma yako imefikia sehemu gani?
Kiukweli huduma yangu imesonga kwa sababu kwanza ili kujua umefikia sehemu gani unaangalia vile watu wanakupokea. Mikoa mingi tunaenda, nchi mbalimbali tunaenda, kwa hiyo tunaona kabisa kuna siko pale ambapo nilikuwa, kuna hatua nimeipiga.
Na watu wengi saa hizi huduma yao wanaifanyia sana kwenye social media. Kwa upande wako hii ikoje na ina impact gani kwako?
Ina impact nzuri kwa sababu watu wengi wanakuwa wanakufuatilia kila siku, wanajua unafanya nini kwa wakati huu, sasa hivi uko wapi. Unaweza usiachie nyimbo lakini wakajua unafanya nini. Kwa hiyo ina nafasi kubwa sana kwenye kutangaza kazi ya Bwana.
Okay. Sasa kwa upande wako, waimbaji wengi saa hizi wanaingia kwenye muziki wa Injili kufanya muziki, si ndio? Lakini hawajui mafanikio ya muziki ni yapi. Unaweza ukawaelezea labda kidogo kwa upande wako, yani tangu ulivyoanza muziki mpaka saa hizi mafanikio yake ni haya, kufanya muziki wa Injili una faida hizi na hizi.
Una faida nyingi tu kwa sababu mziki wa Injili kwanza, niseme kwa upande wangu, cha kwanza mafanikio ambayo nimeyapata, Mungu ananipa watu kila siku. Leo hii mimi ninahojiwa hapa ni kwa sababu ya mziki wa Injili, nyimbo za Injili. Ni hayo moja wapo ni mafanikio. Nisingeimba maana yake nisingefanywa Interview sasa hivi, si ndio? Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Lakini pia ukiacha hivyo tunafanya huduma lakini pia tunakula madhabahuni, mambo yanabadilika. Sio sawa na nikitaka kununua mafuta nitanunua tu sasa hivi, tofauti na maisha yale ya mwanzo. Mziki, huduma yangu ina matunda mengi tu kabisa.
Okay, kwa kuwa encourage basi waimbaji wadogo wadogo, nje ya muziki kuna business gani ambayo maybe unaifanya ambayo akisikia hata mtazamaji wetu au mwimbaji mwingine anayefanya muziki wa Injili ambaye anaanza, angalau basi ashawishike na yeye kwamba okay, kwamba nje ya muziki naweza nikafanya hiki na mambo yakaendelea.
Na ni vizuri zaidi nje ya mziki mimi nina t-shirt nauza, t-shirt yangu ya Binti wa Yesu, ile ni t-shirt yangu, nina t-shirt. Nina t-shirt ambayo inaitwa Binti wa Yesu, hiyo ni brand yangu kabisa na naiuza. Ipo na pia nafikiria kufanya pia biashara zingine, watu wataziona tu hivi karibuni.
Okay, hebu waelezee kabisa wanaweza kuzipataje hizo t-shirt ili tumalizane na business kabisa.
T-shirt zangu zinapatikana ukinitafuta mimi mwenyewe kwenye media zote ambazo ni nani, kwenye platform zote ambazo mimi ninajitangaza utapata. Kuna namba zangu pale, maelekezo. Ukija pale Instagram utapata namba zangu na utaweza kujipatia hii t-shirt nzuri ya baraka kabisa.
Okay, sawa. Mpaka sasa una albamu yote mpya hapa katikati ambayo umeitoa ama wimbo mpya ambao maybe watu wangetamani kusikia kutoka kwako?
Hivi ninavyoongea saa hizi, nafikiri wiki hii tunayoianza kesho, watu watarajia kupokea wimbo mpya. Huu wimbo ni ujio wa album. Hii album ni album yangu ya 5 na itaitwa Acha Muda Uongee. Na huu wimbo ninaamini kabisa kwenye hii wiki tayari utakuwa nimeshauachia kwa ajili ya kutangaza hiyo albamu mpya.
Okay. Huu wimbo wako ambao umebeba album, chanzo chake ni nini?
Hapana, ujumbe tu ni wimbo ambao Mungu ananipa kama nyimbo zingine ambazo Mungu amenipa kwa ajili ya kuzungumza na watu. Na kama vile ambavyo unajua kila nyimbo inakuwa Mungu amenipa nyimbo kwa ajili ya watu fulani, wale wahusika watabarikiwa kabisa. Kwa sababu mimi mwenyewe pia inanibariki. Kwa hiyo naamini kuna watu pia kupitia wimbo watabarikiwa na watasikia kuinuliwa tena.
Okay, tumalize kwa watazamaji wetu ambao wanatutazama. Hebu ambie neno moja ambalo Ukiwaambia na tukamaliza, angalau watabaki wanalitafakari kuhusu utumishi wa Mungu kwenye upande wa uimbaji, lakini pia kumtumikia Mungu kwa njia yoyote ile, hata nje ya utumishi, maisha mengine. Waambie neno moja basi please.
Kwanza mimi niwaambie watu wanaonisikiliza, ukiacha mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, wanaonitazama ukiacha kwamba mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nimeokoka na mpenda Yesu. Kwanza wokovu, ukishakuwa wokovu, Mungu atakupa cha Mungu amempa kila mtu cha kufanya. Kama unataka kuimba, imba, lakini ujue kabisa unamtangaza Kristo. Kwa lazima wokovu kwanza, alafu huduma ndio ifuate. Usiimbe tu.
Okay, sawa. Watu wanaweza kukupata vipi sasa kwenye social media na kadhalika?
Ehe. Instagram pale napatikana kwa jina la Beatrice Mwaipaja, lakini pia YouTube ukisearch Beatrice Mwaipaja pale usisahau kusubscribe, lakini pia Facebook pia napatikana kwa Beatrice Mwaipaja. Ninawapenda sana kama ambavyo wamekuwa wakisupport kazi zangu tangu nimeanza, ninaomba waendelee kusupport kazi zangu. Sasa hivi ninavyoongea, kazi nyingi tayari ambazo nimezirekodi wataanza kuzipokea sasa.
Okay, asante, nisikuchoshe. Mungu akubariki sana. Thank you. Ndo tunavyomaliza ndugu mtazamaji wa PACOH Media. Mbele yako naitwa PACOH. Usiondoke, bado tuna waimbaji wengi ambao wako kwenye hili tamasha la Nyota Shine Festival ambalo linafanyika hapa katika kanisa la Feel Free Church kwa mchungaji Masanja Mkandamizaji. Usiondoke. Thank you.